Mtazamaji wa Global TV Online, mara baada ya kupata taarifa ya msiba, taarifa ya kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Radio na ITV, lakini pia mpaka mauti anafika alikuwa mtangazaji wa DW Ujerumani, Global TV tukaona si vibaya tufike hapa ofisi yake ya zamani ITV na Radio One Mikocheni jijini Dar es Salaam, tuweze kuzungumza na baadhi ya wafanyakazi ambao alishawahi kufanya nao kazi hapa Mikocheni ITV na Radio. Niko na mmoja wa wafanyakazi atajitambulisha nani, lakini pia atazungumza mawili matatu kuhusiana na marehemu Isack Gamba. Dada, mambo vipi?
Mambo poa kaka, habari?
Safi, pole kwa msiba.
Nashukuru sana, asante. Kwa kwetu sote, na wewe pia ni mwanataaluma, kwa hiyo ni msiba kwetu wote wanahabari.
Sawa. Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi na ni saa ngapi?
Kama unavyoona niko ITV, niko ofisini ndio taarifa hizo nimezipata. Unajua sasa hivi kuna social media sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho unapata taarifa haraka sana. Katika magrupu ya WhatsApp nilikuwa naona picha na tapakaa RIP RIP, nikawa najiuliza da, hivi hichi ninachokiona ni cha kweli ama ni ndoto, unajua eh? Sasa kwa sababu ni mwanahabari, tukafuatilia, tukawasiliana na baadhi ya viongozi wao kule, wakatuthibitishia kwamba taarifa ni kweli, Isack Gamba amefariki dunia. Kiukweli ni jambo ambalo la kusikitisha, lakini ndio njia yetu sote, tunatakiwa kumwombea, na sisi tuliobaki pia lazima tufanye mema hapa duniani, kwa sababu tujue kwamba ndio safari yetu wote pamoja.
Pengine taarifa za awali ambazo umezisikia, chanzo cha kifo cha Isaac ni nini?
Kwa sababu ni mwanahabari na mara baada ya kupata taarifa tumejaribu kuzungumza tumejaribu kutafuta watu wa kule ambao ni viongozi wao, wanasema kwamba kwa kweli chanzo hakijulikani kwa sababu hakuna taarifa zozote kwamba aliwahi labda kulalamika, anasumbuliwa labda na kitu chochote, labda kichwa ama anaumwa. Alikuwa yuko vizuri tu, lakini tangu Jumanne wanasema hawakumuona kazini, Jumatano hawakumuona kazini. Sasa leo Alhamisi wakasema kwamba wamtafute kujua kwamba tatizo ni nini, kwa sababu hata simu yake pia alikuwa hapatikani. Ndo akaamua kutumia polisi kwenda pale nyumbani kwake kuvunja mlango, na bahati mbaya wakamkuta amefariki dunia. Kwa hivyo wanasema hawakuwa na taarifa zozote kwamba alikuwa anasumbuliwa na nini, hapana. Na pia hakuwahi kulalamika kwamba mimi naumwa na vitu kama hivyo, alikuwa mzima wa afya.
Tabia ya Isaac ilikuwa ni mtu aina gani hasa Isaac tunapomzungumzia?
Isack Gamba ni mtu ambaye alikuwa na upendo, ni mtu ambaye anapenda kucheka na watu, ni mtu ambaye kila mtu ni rafiki yake, hajali we ni nani, ni mdogo, ni mkubwa, yeyote yule. Kiukweli ni mtu ambaye alikuwa na upendo. Na hivi karibuni sifahamu, lakini miezi kadhaa iliyopita alikuja nchini Tanzania katika likizo yake, na kiukweli ni mtu ambaye alikuwa akifika lazima aje kututembelea ofisini kwetu hapa ITV. Kwa kweli ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi, kati ya wanahabari ambao naweza kusema kwamba niliwahi kufanya nao kazi, ambao alikuwa na upendo, tulikuwa karibu, yupo kule lakini alikuwa anawasiliana na sisi, yani alikuwa ametuweka kama familia yake. Kiukweli ni mtu ambaye alikuwa ana upendo sana.
Mara mwisho kuzungumza na Isaac, nini ambacho mlizungumza?
Kikubwa nilimtania nikamwambia kwamba I say inabidi univute huko, nilikuwa namtania kwa sababu bado ofisi yangu naipenda. Lakini akaniambia hakuna tatizo za kufanyia mpango, lakini ni katika utani tu, tulikuwa tunataniana. Ni mtu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda utani, kwa sababu pia anasema kwamba huko anatufuatilia kama unavyofahamu kwamba ITV, Radio 1 tunapatikana mubashara pia kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hivyo alikuwa anatufuatilia na kila ambacho tunachokifanya nakijua. Kwa hivyo akasema kwamba hakuna tatizo, mbona una uwezo, usijali, siku moja utafika huko. Kwa kweli ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi, naweza kumzungumzia ni majonzi, lakini ni mtu ambaye alikuwa na upendo sana.
Okay, kitu ambacho unakikumbuka, kitu pekee sana unakikumbuka kutoka kwa Isack Gamba ni nini hasa? Moment nzima ambayo unaikumbuka linapokujia jina la Isack Gamba.
Isack Gamba ni mtu ambaye unajua mara nyingi mtangazaji unapoingia studio hasa kufanya vipindi, kwa mfano vipindi vya michezo, mimi nilikuwa namuona mara nyingi pale anavyoandaa michezo. Ni mtu ambaye alikuwa ana uwezo, yani ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa, anaingia studio bila kuwa na script, lakini anatiririka kama mtu ambaye ameandaa katika script, yani anasoma. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni cha tofauti na watangazaji wengine. Mtangazaji mwingine unaweza kukuta ameandikiwa lakini bado atakosea. Yeye alikuwa script yake ameiweka kichwani, anajua kwamba anafanya nini. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni cha tofauti na watangazaji wengine ama wanahabari wengine ambao nimewahi kufanya nao kazi, ambao nimewahi kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa na kipaji pekee. Si namsema kwa sababu hayupo leo, lakini anajua huko alipo na naamini kabisa kwamba ananisikia. Mwenyewe nilishawahi kumwambia jambo kama hilo. Kwa hivyo alikuwa ni mtu wa pekee kwa kweli, nitamkumbuka kwa mengi sana.
Asante sana kwa time yako na pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni mmoja ya wafanyakazi aliyewahi kufanya kazi na Isack Gamba, ambapo taarifa zimetufikia kwamba amekwisha aga dunia siku ya leo kule Ujerumani ambako alikuwa akifanya kazi. Lakini niko pia na mfanyakazi mwingine ambaye huyu yuko kwenye dawati la kimichezo, naweza kusema hivyo, na kama unakumbuka ama unafuatilia Isack Gamba kwenye masuala ya kimichezo na burudani, ndiko ambako alikuwa akipendelea zaidi kufanya. Niko na mmoja ya mtu ambaye pia amefanya kazi naye katika dawati la michezo na burudani.
Habari za jioni.
Salama, nazungumza na nani?
Unazungumza na Khalid Msabaha.
Khalid Msabaha, wewe uko kwenye dawati la michezo kama ambavyo Isack Gamba alikuwa ni mwanamichezo ama mwanahabari wa kimichezo hapo. Unamzungumziaje Isack Gamba, mtangazaji wa DW ambaye ameaga dunia siku ya leo?
Kwanza taarifa ya kifo chake imenishtua kwa sababu Farhia ambaye amezungumza hivi karibuni ndo mtu wa kwanza kunipa taarifa hiyo. Nilikuwa production na akaniambia kwamba taarifa zilizopo ni kwamba Gamba amefariki. Binafsi nimepata mshtuko sana kwa sababu nilikuwa ndo najiandaa kuingia kwenye kipindi ambacho Gamba yani kama nimekirithi pia kwa sababu alikuwa anafanya sport hapa Radio 1. Nimeingia kwenye kipindi niko off mood. Kwanza nilikuwa mwenyewe siamini, lakini sasa naanza kuamini taarifa ya kifo chake kwa sababu kwanza kimetugusa wengi. Gamba ni mtu ambaye mwaka jana tu nimetoka kuonana naye, na ile eneo ambalo tunazungumza hapa ni eneo ambalo tulipiga naye picha na tulikuwa tunazungumza vitu vingi, tunataniana. Ni mtu ambaye mimi nilikuwa nataraji kuonana naye tena mwaka huu, na kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunavizungumza. Ni mtu ambaye naweza nikasema he is my brother. Of course tunazungumza vitu vingi, lakini nimeshindwa kumuona tena mwaka huu kwa sababu taarifa ya kifo chake ndo nimeipata hivi.
Wakati unaingia ITV na Radio 1 ulimkuta Isack Gamba hapa. Nini ambacho alikuwa anakuambia hususan kwa wewe ambaye umeingia kwenye dawati la kimichezo?
Gamba ni wakati naingia na yeye muda mfupi anaondoka. Kwa hiyo wakati naingia Gamba anaondoka, sikufaidi sana kuwa muda mwingi kuwa naye katika kazi. Ila ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia tangu niko shule ya msingi. Tangu niko nasoma mpaka chuo, ni mtu ambaye namfuatilia Gamba. Naweza nikasema ni mtu ambaye najifunza vitu vingi wakati namsikia na hata wakati nakuja kukutana naye. Na kitu ambacho kilinifurahisha, yani binafsi nilitamani sana nipate nafasi ya kuwa nifanye naye kipindi walau hata siku moja, kipindi kimoja niwe naye, yani kama legend, mtu ambaye nijivunie kuwa naye katika kipindi, lakini sikupata nafasi hiyo. Kwa hiyo wakati naendelea na kazi, hatukubahatika kukaa kuongea naye kwa sababu kwanza unajua unapokutana na mtu kama yule sio rahisi kuweka naye mazoea na kuzungumza naye. Kwa hiyo mimi nikawa naona siwezi nikaongea nazungumza naye nini, umeona? Kwa hiyo wakati yeye ameondoka ameenda nje ya nchi, mimi nafanya kazi. Baada ya kama ya mwaka mmoja amekuja likizo, nikaonana naye. Ni mtu ambaye amekuja kanitafuta. Imagine, yani nafanya kipindi amekuja akawa nasikia tu ni mtu huyu ndo Khalid Msabaha, huyu ndo Khalid Msabaha, lakini kaja akanitafuta yeye mwenyewe. Badala mimi kumtafuta yeye kanitafuta. Bana, na akaniambia napata kazi zako, nazifuatilia. Kazi nzuri sana. Huwa napenda kumtania, nilikuwa napenda kumtania kwa kumuita Mr. Next Level, Next Level. Na yeye mwenyewe siku zote alikuwa ananitania, wewe ni next level. Yaani sio mtu wa hapa tu, wewe nakuona mbali zaidi. Kwa ni mtu ambaye amekuwa akini inspire. Yaani siku zote ninavyokutana naye najifunza vitu vingi na natarajia kupata maneno mengi kama mkubwa ambaye amenitangulia katika fani, lakini hii leo inasikitisha sana, unajua.
Bana, pole sana.
Na tunashukuru sana, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa na kila nafsi itaonja umauti.
Asante sana kwa time yako.
Shukran.
Mtazamaji wa Global TV Online, hao ni baadhi ya wafanyakazi ambao walishawahi kufanya kazi na Isack Gamba hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam katika ofisi za ITV na Radio 1. Global TV tumeona tufike hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwa baadhi ya wafanyakazi ambao wamekwisha fanya naye kazi, na kama taarifa ambazo tumekupatia ni kwamba Isack Gamba ameaga dunia siku ya leo kule Ujerumani baada tu ya kupata taarifa hizo tukakujuza, lakini pia chanzo cha kifo chake bado hakijajulikana, ila tu amekutwa ndani baada ya siku mbili kutoonekana kazini, na polisi kufika pale wakakuta amekwisha aga dunia. Mimi ni Abdallah Ngazi ambaye unaniona hapa mbele ya kamera, lakini pia shukrani za dhati ambaye yuko nyuma kamera amesababisha hiki ni Bernard Mpangalo. Usisahau kusubscribe YouTube channel kwa more updates.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.